Vijana shilingi ngapi ngapi kakaangu? Nataka nikate sare. Ngoja kwanza. Yaani kabisa kwa akili zangu nitoe pesa mimi nikate sare hapa. Watajua wao wenyewe pote ya pwete. Siku zote nilikuwa nasubiri nikipata pesa nikasaini mikataba bilioni ya mtarajiwa. Sasa nasubiri nini? Mipesa si ndio hii hapa. We kaka narudi. Narudi. Ujue unazungumza na bilioni ya mtarajiwa hapa. Nakuja, nakuja. Narudi. Yaani hapata singi ndani. Namaliza mambo yangu hapa hapa. Wanaosubiri vijora kule wameula ya chuya. Kwani niende kuteseka? Duniani hapa nateseka. Nina dhambi kibao hapa. Nishatoa vijusi 12. Kwa kutindwana ndo usiseme. Mimi kuta kwenda kwa waganga, mshirikina usiseme. Nasubiri nini? Hapa duniani najua nina dhambi. Nikienda kaburini huko tena nina marungu. Ila jamani moto. Lakini pote ya pwete bwana. Nawapigia hao mafreemason. Siku zote niko natafuta, nasema nikipata hela ya kujiunga kwa mafreemason hao nawapigia najiunga. Sasa nasubiria nini? Nasubiria nini? Pote ya pwete nawapigia. Niliona huko namba ya Facebook huko. Kwa maisha yalivyokuwa magumu hivi, mtu una shida njaa. Ngoja niwapigie, niendelee kuteseka hiyo vipi? So shida zangu, ngoja niwapigie wewe. Namba yao hii hapa hii. Freemason. Wamepokea. Hello. Wataalamu wa mambo, nazungumza na magwiji kabisa hapo wakubwa ma Freemason eh.
Sisi hapa.
Yes. Sasa mimi nilikuwa nimewapigia simu bwana, mimi na matatizo, nataka utajiri.
Utajiri umepata. Swala la utajiri. Utajiri umepata. Unafanya shughuli gani kwanza?
Mimi nipo tu na biashara, mimi mjasiriamali, nauza vijora na biashara nyingi, nauza vitumbua, pia mdangaji.
Unakaa wapi?
Mimi naishi Msimbazi hapa Nyamaruba.
Sibazi Nyamaruba.
Mimi shida yangu tu nataka utajiri, naomba mnisaidie wakubwa, maana nimechoka mimi maisha magumu kumtaani. Biashara misukule imekuwa adimu, misukule imekuwa adimu kama uduvi wa charambe. Yaani kwanza kumtaani kila mtoto sasa hivi ana kinga. Yaani misukule imekuwa adimu. Na kwa naomba mnisaidie huko magwiji. Mimi naomba basi hata huko mniunganishe huko na mimi niwe tajiri.
Unataka utajiri?
Ndio.
Nataka 200,000 haraka haraka, utumie 200,000 hapo.
Lakini mimi na laki na nusu hapa. Yaani hapa niliagiza na mashoga zangu vijora nikakata sare. Sasa lakini laki na nusu hapa nikasema ya nini kujitakisa harakati wakati mwenyewe mwana harakati. Siku zote nilikuwa natafuta utajiri. Na niliona matangazo yenu kwa Facebook. Mtu akitaka utajiri anatuma laki na nusu sijui ya ada sijui na nini. Baada hapo anapata utajiri. Kwa hiyo mimi basi naenda kuwatumia hiyo laki na nusu sasa hivi hapa.
Katume sasa hivi sasa. Kwa sababu sisi Freemason tunataka utani utani. Wewe umetupigia simu mwenyewe. Sisi tunakufuata sisi wenyewe usiku. Na tukufuata sasa cha moto utakipata. Katume sasa hivi. Utuma tu. Utafurahi mwenyewe na show.
Mimi nataka utajiri, naenda kuwatumia sasa hivi hapo. Kwa hiyo mafrimasa mnasema baada ya masaa mangapi mimi nikishatumia hiyo pesa ndo nakuwa tajiri?
Sikiliza. Kwetu sisi soma saa ni dakika 15 tu. Ukishatumia hiyo pesa nikakuunga mimi huko tayari. So ndani ya dakika 15 nitakutumia milioni 60. Utakuwa ni tajiri. Ndani ya dakika 15, soma saa mama, ni dakika 15 unakuwa ni bosi.
Kwa mnanitumia hiyo milioni 60 mnanitumia kwenye simu yangu hapa hapa au?
Umenipigia wapi kwani wewe?
Asi ya, wakuu, mimi naenda kuwatumia sasa hivi hapo.
Umenipigia kwenye simu yangu?
Alafu mimi yani kuhusu kutoa kafara mimi sio shida zangu, niko vyede vipi? Nitatoa tu kafara. Lakini kwenye familia yetu nikiangalia pale hamna mtu wa kumtoa kafara. Wote wamechezea chezea, washaja shozi la kungwi, nyota zao chafu. Lakini mimi mwenyewe pia niko vyede, mimi na ujasiri wa kutosha. Basi ngoja nikakutumia hiyo laki na nusu hapa.
Katuma sasa sababu gani? Wewe unaongea sana. Mimi nataka vitendo. Unasikia?
Aya kubwa. Mimi sitaki masiala kabisa na nyinyi sio watu wa kuwachezea chezea.
Sasa hivi jina linatokea Freemason Tanzania.
Freemason Tanzania eh?
Ndio jina letu hilo, haujui?
Anajua wewe zombie. Anaenda kuwatumia sasa hivi.
Chapo.
Aya.
Usipotuma unakufa. Kazi wewe.
Msinifanyie, naenda kuwatumia sasa hivi bwana. Naenda kuwatumia wakubwa.
Haya.
Jamani. Basi wamekwisha. Bilionea mtarajiwa. Yaani hapa najiona kabisa nanukia dola dola, nanukia pesa pungasese. Siku zote nilikuwa nataka utajiri, nataka utajiri. Lakini leo nimeipata. Naenda kuwatumia hao mafreemason hao. Wanaosubiri vijana kwa maula chuya. Bado hajasema, atasema. Ngoja nikatume pesa mimi. Ushatumia eh? Haya, asante, asante. Magwiji, wataalam. Nimeshatumia hapo 150,000. Haya magwiji wa magwiji wataalam. Asante, asante. Bilionea mtarajiwa huyo.
Nuru pungasese mbona aleti hivyo vijola mpaka muda huu?
Hapo sasa mimi tunashangaa nataka nikatengeze kijola changu.
Maana shughuli kesho. Ilitakiwa vijola hivi vilete mwenye kutengeneza akatengeneze, maana kashachelewa na bado tena anaendelea kutufanyia kusudi lakini kwa nini?
Ana na makusudi kama nini hivi? Mimi nanikela ajui.
Sio makusudi, mmeataka wenyewe. Mmeataka wenyewe. Sababu gani? Nyie ni mpo wanawake wawili, wasichana wakubwa kabisa, mnajielewa. Mnatoka hapo mnachukua, "Pungasese shoga yetu, chukua hela hii hapa, kachukue sare." Nyie mna akili? Mnamjua kabisa yule pungasese yule. Sometimes yes, sometimes majununi. Hela zenu inaonekana ameenda kidimbwi.
Ngoja, ngoja.
Na kesho sasa mmesema kesho jamani tunafunga mtaa, sare zetu kesho. Kakaangu kashasema mnavaa magunia kesho.
Yaani sio kufunga mtaa, ina maana hivi pungasese ana hela za watu, sio kama ni hela zetu sisi. Ana hela za watu mtaa mzima hela anazo yeye.
Dada tutadhalilika.
Si mna hela mtalipa.
Kwani hilo duka shoga yangu nalijua linakatia sana.
Mimi sinapajua na nilimwelekeza shogangu hapa tunataliwa.
Shoga yangu tuende sasa hivi.
Ah.
Yaani kama kule hatujamkuta, yaani mimi sikubali hela za watu si uongozi wa mtaa viteni kama
Wa mchoyo wataka wafanya nini mimi sijui.
Mkome siku nyingine.
Yaani na bado.
Yaani wewe hela za watu nakuona.
Siku nyingine mtakuwa na akili sasa. Mtajua mnafanyaje.
Wanampela pungasese, wana akili vizuri wale.
Pungasese.
Jamani, nani namsumbua bilionea mtarajiwa? Nani nanisumbua?
Wewe mtoka nje bwana.
Mimi nimepumzika, sitaki usumbufu sasa hivi, tajiri kama tajiri, bilionea.
Pungasese mtoka nje usutanie, umesikia?
Mimi sitaki usumbufu sasa hivi. Alafu unapotaja hilo jina la Pungasese hilo naomba utaje kwa bashasha. Jina la bilionea, jina la tajiri hilo. Vipi?
Utajiri wako na vijola vyetu
Niambie.
Kwa hiyo ulikuwa umelala au umefanya, maana kule sisi tumekusubiri mpaka tumechoka, vijola tuletea tupeleke kwa fundi, majirani umefuata vijola vyao wewe hujatokea.
tuelekea wapi?
Yaani hapa ndo nilikuwa nimejiandaa hapa ili niweze kukuletea pesa zenu. Maana mimi hapa bilionea mtarajiwa. Hapa bado kama dakika 12 hivi ili niweze kuwa
Kweli kaka alisema zimeingia
Mbona kama mimi
tajiri.
na kutoka.
sijamuelewa huyu? Yaani utuletee pesa zetu au vijola?
Kweli.
Vijola viko wapi kwani hujapata?
Nisikilizeni. Yaani siku zote mimi nilikuwa natafuta pesa kujiunga wapi? Kujiunga Freemason.
Ah, kweli nabii alisema.
Sasa ile pesa mlonipa ile nikaenda kujiunga Freemason, nimewatumia ile 150,000 hapa, nimezungumza nao kabisa makao makuu.
Dada.
Makao makuu ya Freemason.
Tumekwisha.
Niwapigia hapa, nimezungumza nao. Nikawaambia bwana, matatizo yangu mimi nataka kuwa tajiri. Wakaniambia haina shida, wewe utajiri umepata. Kwa hiyo baada ya dakika kama 13 hivi anakuwa tajiri.
Kwani huyu aliugua au?
Nakwambia tumekwisha.
Kwani Pungasese uliwahi kuugua uchizi au mbona sikuelewi? Hivi unachokiongea unajisikia? Yaani umemtumia mtu hela eti ujiunge wapi?
Alafu wewe zao ulikuwa na shona mkwabue, ulikuwa na kende mswede. Yaani nikisha saini mikataba tu unakutoa kafara. Wewe ndio wa kwanza. Wewe maana wewe unaona kabisa una kijinyota, una vijisupu supu wewe.
Mtoe kafara mama yako mzazi alokuzaa baba yako mzazi, nitoe kafara mimi na ukoo na wewe mpaka nitoe kafara.
Hapo sasa. Ana taibu.
Na wewe maana ulivyo na kidomodomo, wewe ndo naanza na wewe.
Hey.
Wewe sikutaki, wewe una nyota, ushachezewa chezewa sana. Marogo ushalogwa sana wewe. Tena unaonekana tangu utotoni kwako.
Umejuaje kama wewe ulikuwa mchawi wewe?
Mimi mchawi, wewe ndio umejua leo.
Dada mimi nikwambia huyu shoga yako kwa simpendi.
Bwana mimi yule ananichanganya, si nikamrukia hapa sasa nikapata kesi. Naomba kama vijana vimeshindikana habari zako za Freemason hatutaki, tunaomba hela yetu tuondoke.
Tugela eti.
Alafu mimi sipendi watu wazembe kweli. Wewe unajua umechelewa kunijua kama mimi mchawi. Sipendi watu wazembe, mimi mchawi kitambo.
Kuna kujuaga tu.
Tena hapa sasa hivi nakwambia nimejiunga Freemason. Na nikishakuwa Freemason, dadako na mtoa wa kwanza huyu.
Bwana tugela eti.
Maana na nyota.
Hauwezi, hauwezi.
Wewe una nyota, tuliza komwe.
Kwanza Freemason wachukue jitu kama hili wana wazimu. Ah, Freemason yenyewe anaangalia mtu mwenye akili.
Hapo sasa. Akili hana huyu.
Wewe Freemason unatangaza tangaza ovyo.
Wewe piga, mwache dada apige hiyo simu kwanza tumsikize.
Ngoja niwapigie. Maana sasa hapa zimebaki dakika ngapi? Dakika 13. Ngoja niwapigie hapa uwasikie. Wakubwa kabisa, magwiji. Ngoja niwapigie hapa. Tulieni, tulieni. Kwanza mnapozungumza na tajiri msinifokefokee.
Wewe bwana fanya unavyofanya, tupe hela yetu tuondoke. La sivyo hapa. Oho, tunakuchekea.
Wewe mwache.
Wana mambo mengi hawa wakubwa, ndio wanachelewa kupokea simu.
Ayula anaenda kulala polisi.
Sasa hiyo ndio nani?
Anaenda kulala polisi. Anaenda kulala polisi dada.
Sijui mtandao, ngoja kwanza, nahisi kutakuwa kuna simu nyingine, maana hawa wakubwa hawa wanapigiwa simu nyingi.
Ah, ili shamba hili
Ngoja Ngoja nimpigie tena.
Wewe mwache macho amtoka, atamtoka zaidi ya hapo. Wewe mwache.
Wote mnaniangalia kwa macho ya husda, mnajua bana nikishakuwa tajiri hatuwezi kuzungumza lugha moja na hamwezi kuniona. Naondoka huko Masaki na Msimbazi.
Yaani kwa Masaki kafanya kazi za usigeli maana anatafuta watu wa kulea watoto wadogo.
Au sigeri? Au nitakuacha hapa na Msimbazi yako. Mimi naenda Masaki hivyo. Ngoja hapa nimpigie mkubwa huyu hapa msikie.
Anashangaa. Kinachokushangaza hapo nini?
Muone sura ilivyomshuka.
Aelewi hapo.
Namba yake ndio hii nilozungumza naye tangu mwanzo.
Kwa hiyo huyu ndio alompa hiyo hela.
Bwana wewe mimi dada, maneno mengi ya nini atugee hela tuondoke.
Ndio nilimtumia 150,000.
Haya tuhusu. Ushapigwa wewe.
Yaani hela kumbe ndio tukatuma huko.
Kampa huyo.
Mama yangu we. Tutaambia nini majirani?
Jamani mafrimasoni hawa. Ah, mafrimasoni. Kwani hawa mchongo jamani, mafrimasoni wabaya.
Anagundua sasa hivi.
Mfrimason wabaya. Wewe unajifanya mjanja mtoto wa mjini au sio wewe?
Anagundua sasa hivi.
Unajifanya wewe mjanja sana. Hivyo unamtumia mtu hela 150,000 humjui, hujawahi hata kumuona.
Hapo sasa. Wa!
Tupe hela yetu.
Hela vipi?
Ah, bana mimi jamani mashoga zangu hapatikani kabisa, hamjaribu kumpigia wewe Zai.
Kwa hiyo hapa hapatikani. Hem subiri kwanza.
Maana
Hebu kwanza.
Shoga yangu ngoja kwanza. Kwani shoga yangu subiri, shoga yangu simu vipi?
jamani
Ukiangalia.
Hadi shoga yangu ya Google.
Mbona yenyewe?
Tunapata hela na juu ya faida juu.
Sasa sisi simu tunaenda kuuza kama tunafanya nini tupate tunapiga hela yetu.
we!
Wewe.
Hiyo simu yangu hapo ndo kinayo mtu hapa.
Ha.
Yaani nitawashia moto gari inakuwa bila kupuliza
Anabisha. Unabisha.
Ndio tunaondoka kama ifuatavyo.
nitawasha. Nijua rudisheni simu yangu. Jamani mafrimasoni wabaya jamani, kilanga chote kwa bwana imebaki mashavu lebwa jamani. Ah, sio mafrimasoni kwani hawa mchongo nimeshachanganya.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.